Pamoja na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningelipenda tuanze, na tunapoanza tutafanya kwa ufupi kwa sababu ya muda na vile hali ilivyo. Ningependa tu tupewe nyimbo za sifa na tuimbe kwa hawa wanapobatizwa. Naamini tumepanga mahali vijana wanabatizwa, wamewajulisha wa kiume na wa kike. Asante. Wana sifa, wapi Petrolina?
Nani baraza? Sasa watapandia hapa wakienda hivi.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. That place a bit deeper, enda nyuma.
Hata imezima. Yako imezima, tumia ya.
Usitie jembe, usitie jembe.
Hapa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Jina la Yesu.
Songa songa baba.
Ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great. You are great. You are great. Oh yeah.
Say you are great.
You are great.
Say you are great.
You are great.
Everything, yeah.
Everything written about you is great.
You are great.
You are great.
You are great.
You are great.
Oh, you are great. You are.
You are great.
Oh, yeah, yeah, yeah.
You are great.
Say you are great. You are.
You are great.
Worship you today.
You are great.
Hey, everything.
Everything written about you is great.
Worship you today. Give you all the praise. Yeah. Mighty, mighty God. Worship you today. Give you all the praise. As we lift our hands to you, we place our in our hearts. Raise our voice to say, everything written about you is great. If we can do, worship you today. Give you all the praise. As we lift our hands to you, we place our in our hearts. We raise our voice to say, everything written about you is great. Demons tremble at your presence. What a mighty God we serve. What a mighty God. Hey. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Everything, yeah. Everything written about you is great. Hey. Demons tremble at your presence. What a mighty God we serve. You walked upon the sea. Oh, eternal. Glory, glory, hallelujah. Everything, yeah. Everything. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amenibariki, amenibariki, Emmanuel amenibariki, Emmanuel amenibariki, amenipa ushindi, amenipa ushindi, Emmanuel amenipa ushindi, Emmanuel amenipa ushindi, Emmanuel amenipa ushindi, Emmanuel amenipa ushindi.
Ai, Emmanuel, wameisha. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya kazi ambayo imefanyika hapa. Maandiko yako wazi kwamba Yesu mwenyewe aliyekufa siku ya tatu alifufuliwa kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika ubatizo, vile nilivyosema mwanzo, tunapobatizwa maandiko yanasema kwamba tunakufa naye na kufufuliwa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaamini Mungu kwamba katika kutekeleza maagizo hayo, Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu ambaye atalifuatilia neno lake kulitimiza sawasawa na maandiko hayo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kazi ya Mungu wakati wote ni kamilifu, na wale ambao wamebatizwa hakuna kitu kibaya kitawafata.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kitawapata. In fact, katika kufufuka na kufufuliwa kwa Yesu Kristo tunapata ushindi zaidi.
Amina.
Tunapata ushindi zaidi, tunapata kuinuliwa zaidi, tunapata kwenda katika viwango vingine vya juu zaidi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naamini Mungu kwamba kuna watu ambao walibatizwa kwa maji kama na hii, walipofufuliwa, walipoinuliwa juu kufufuka kwao pamoja na Kristo Yesu, kuna vitu walikuwa wanang'ang'ana navyo katika wokovu zikafika mwisho.
Amina.
Kuna laana zinafika mwisho.
Amina.
Kuna magonjwa yanapona.
Amina.
Kuna mwanzo mpya ambao unatendeka tu katika maji hii.
Amina.
Haya si maji kama ya kawaida, maana tulipoingia ndani tumeisha nguvu za Mungu, nguvu za Bwana ziko katika maji hii. Na naamini Mungu kwamba wanapoondoka hapa kwenda, wale wanaenda shuleni, wale wanaenda katika shughuli mbalimbali, wanaenda katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda katika viwango vingine kwa sababu gani? Wamefanywa upya katika ubatizo. Haleluya. Kwa hivyo wazazi ambao mko hapa, mnapoenda watoto hawa nyumbani, aminini Mungu kwamba ni mwanzo mpya. Wengine wao hata wakiwa wamelala watapata wanakuwa katika mpya. Maana hii jambo la si mara ya kwanza imetendeka nje, imetendeka kule msituni. Watu wanatoka ndani ya maji, wakiingia katika lugha mpya, wanapotoka ndani ya maji, ile tamaa ya dhambi imeisha, tamaa ya uovu imeisha, mwanzo mpya umetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo hauna desturi, hauna mila, hauna mambo mengine. Ubatizo ni halisi vile ambavyo tumefanya. Wakati mmoja mwanafunzi wa Yesu mmoja aitwaye Filipo alikuwa anahubiri, na maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu akamwagiza aingie katika chombo ambacho askari mmoja wa kutoka nchi ya Ethiopia alikuwa anasafiria. Akamwambia, enda katika hicho chombo na usikie yale anayoyasoma. Aliposikia, maandiko yanasema kwamba baada ya kuamini Kristo Yesu akaona maji, akamwambia Filipo, hapa kuna maji, kuna jambo ambalo linaweza nizuie nisibatizwe? Maandiko yanasema kwa Filipo akamwambia hakuna. Ingekuwa nyakati ambazo tuko ndani, tungeambiwa ndio haujafundishwa, ndio haujaombewa sijui nini, ndio hauna nguo za kubadilisha, ndio hauna mtu wa kubebea nguo, ndio hauna sijui sukari ya mchungaji, ndio, kwa sababu leo hii mambo imegeuzwa, imekuwa mengine.
Yes.
Lakini Yesu Kristo hakutuagiza tufanye hayo yote.
Yeah.
Yesu alituambia tubatize watu.
Yes.
Hakutuambia tuwafundishe kwanza sijui Zaburi ngapi, wamalize sijui na gani, sijui waende walale sijui wapi. Na kwa nataka niseme hivi, kama huwezi kujitakasa ukiwa peke yako, hata tukikuweka kwa kesha usiku mzima, hautajitakasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wale ambao wamebatizwa.
Amen.
Nimeongea maneno haya kwa sababu kunaweza kuwa na mtu ambaye angependa kuokoka saa hii na kuombea wokovu na kuingiza ndani ya maji hii saa hii.
Pale pale tu ulipo mtazamaji, tazama sasa. Hapa ni nchini Kenya na kuna Mganda mmoja ambaye alijitokeza naye akaweze kupatiswa kwa jina la Yesu Kristo, naye akaweze kufanyika mmoja baada ya wengine, kati ya wengine wale ambao waliweza kupatiswa pamoja. Na yule Mganda alijitokeza akiwa miongoni katika watu.
Nitakuombea wokovu kwa sababu wokovu si malipo. Kuna yeyote ambaye angependa kuokoka? Kama hakuna, wacha tuamini tuone.
Niko.
Yuko?
Niko.
Baraza. Very
Rafiki, hivi unajua kwamba Mungu anakupenda sana? Mpendwa, hivi unajua kwamba Mungu anakujali sana? Amekutoa mbali mikononi mwa shetani, amekutoa mbali kwenye vifungo vya mateso. Uzima wako uko mikononi mwa Mungu, baraka zako ziko mikononi mwa Mungu, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Subiri we,
Haki yako kwa Mungu iko pale pale, hata kama itachelewa utaipata tu.
hata kama hiyo haki yako ayo, hata kama itachelewa,
Haki yako kwa Mungu iko pale pale, hata kama itachelewa utaipata tu.
usilie
Haki yako kwa Mungu
we, Mrefu sana, ila najua kucha kutafika tu. Hata kama usiku uwe mrefu sana, ila najua.